DW Kinaga Ubaga.
Mimi ni Sudi Mnette. Bunge la Tanzania limekamilisha rasmi muda wake wa miaka 5 Agosti 3 mwaka huu 2025, ikiwa ni baada ya Rais Samia Suluhu Hassan wa taifa hilo kutangaza kulivunja kwa mujibu wa sheria. Sasa katika Kinaga Ubaga leo hii ninaye Padri Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania TEC, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya haki za kijamii na maadili ya uongozi. Nikitaka kupata tathmini ya bunge hilo wakati huu ambapo Watanzania wapo katika mchakato wa kulitafuta bunge jipya. Kwanza Padri, ipi tathmini yako kuhusu bunge lililopita la Tanzania?
Lilikuwa ni bunge la aina yake katika historia ya Tanzania tangu tuanze mfumo wa vyama vingi wa mwaka 1995 katika kuwa na wabunge waliochaguliwa. Mwaka 95 tulianza na wabunge wa vyama vya upinzani 23, 2000 wakawa 26, 2005 wakawa 41 wa upinzani, 2010 wakawa 84 wa upinzani, mwaka 2015 wakawa 112 wa upinzani, mwaka 2020 wakawa wabunge 8 Tanzania bara wakiwa wawili wa upinzani waliochaguliwa. Kwa mantiki hiyo tunasema basi halikuwa bunge lenye uwakilishi wa kuridhisha uliochaguliwa na wananchi wenyewe kwa kupiga kura zao kutoka vyama vya upinzani. Kwa hiyo chama cha Mapinduzi ambacho kiliongoza kwa kura ndicho kilikuwa na wabunge wengi, na kwa sababu ya historia ya nchi yetu, kwa hiyo bunge lilikuwa ni la chama kimoja, na chama kimoja lazima kilishika dola. Wale wapiga kura wa vyama vya upinzani hawakutendewa haki ya kutosha. Wagombea wengi walienguliwa, mawakala walienguliwa, na hivi kuleta dosari kubwa kwa uchaguzi wa 2020.
Wakati huu tayari michakato ya kuelekea uchaguzi mkuu imekwisha anza. Jambo kama hili litarajiwe au tayari sasa hivi kuna nafasi pana kidogo ya kupata wabunge pengine kutoka katika upande mwingine?
Sisi Kanisa Katoliki tarehe 8 Januari tuliahidiwa kwamba haya yaliyotokea 2020 kuhusu uchaguzi wa wabunge hayatarudiwa, na tunategemea wataheshimu hilo. Hiyo tume inayoitwa ya uchaguzi, tunategemea wataheshimu hilo.
Tanzania nzima ina majimbo 272 kama sijakosea. Yapo malalamiko kwamba vyama vya upinzani wakati mwingi sana vinashindwa kufikisha wagombea katika maeneo mengi.
Inawezekana ni ukweli, lakini hiyo asilimia ndogo walionayo basi waipate. Kama mwaka 2015 waliweza kupata wabunge, kwa mfano kuna chama kimoja kilifikisha wabunge kuchaguliwa zaidi ya 43. Iweje mara inayofuata anakuja kupatikana mmoja tu? Huoni pale kuna dosari? Tumevuruga historia ya uchaguzi wa nchi, na hili sio jambo zuri, na halitaiponya nchi, litaiangamiza nchi huko kisiasa.
Padri, wanaotetea hali hii wanasema pengine bado watu kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi wanapenda, wana ufuasi wa chama tawala CCM, na ndio maana wakati wote unatokea ushindi kama huu. Kwa nini isiaminike hivyo? Wanakwenda kwenye sanduku la kura.
Hatujasema kwamba chama tawala kisipate kura nyingi, lakini zile chache ambazo watu walizipata wa vyama vya upinzani, kwa nini vikataliwe? Kwa nini waenguliwe? Au kwa nini kura zile zivurugike? Hatutetei chama hapa, tunatetea watu wanaogombea na wale wanaopiga kura. Kura ya mraia iheshimiwe. Utawala wa Tanzania umepokonywa.
Ninyi ni viongozi wa dini na waumini wenu ni sehemu ya Watanzania hawa kwa wingi wao, mnatoa elimu gani ya uraia?
Tulishafutwa kabisa kutoa elimu ya mpiga kura. Tunatoa tu elimu ya uraia na kunatoa na tunafundisha maadili tu, na maovu ya kuacha ni yepi, ndio tunachofanya, na hayo tunaendelea kuyafanya. Lakini unakuta wale wanaopaswa kusimamia haki, kusimamia uadilifu wa uchaguzi, kusimamia uhuru kwenye uchaguzi, kusimamia uchaguzi unaoaminika na raia, hawataki kufanya hivyo. Sasa utafanyaje?
Padri Kitima, baada ya Oktoba Watanzania watakuwa na wabunge wapya. Hebu tujengee picha.
Wewe mzoefu, unafahamu sana siasa za Tanzania, mshiriki wa Tanzania, watakwenda kuwa na bunge la aina gani kwa hali ilivyo sasa?
Kwa kweli kwa sasa nisingesema, kwa sababu kama unavyoona kwenye nchi yetu kuna vyama vyenye watu kuwa na wafuasi wengi au na watu wenye kuwaunga mkono wengi. Vyama vikubwa sasa hivi ni kama vitatu au vinne, lakini cha kwanza ndio chama tawala kenyewe kinajiandaa vizuri, lakini vyama vingine, kuna chama kimoja kina umaarufu wa kuwa na watu wa kuwaunga mkono wa kutosha, wakisema ni kama kuchukua nafasi kubwa. Wale wamesema wenyewe hawashiriki, na ndio tunaendelea kama sisi viongozi wa dini kuwabembeleza washiriki, kwa sababu Watanzania wengi wanawategemea washiriki, na kuto kushiriki kwao kunasababisha uchaguzi usiwe na ushindani na uchaguzi usiwe na mvuto, kwa sababu mwisho wa siku uchaguzi una maana kama kuna ushindani, kwa sababu wagombea kutoka vyama vinavyovuta watu wasipoenda, watu hawatakuwa na ushindani wa wagombea, kwa sababu hapa tunadili na ugombea, hatushindanishi vyama, ila tunashindanisha wagombea. Tuna matumaini, muda bado upo, tuna miezi mitatu sasa, Agosti, Septemba na Oktoba. Tuna matumaini labda tutasikilizwa, kwa sababu tunawaambia wakae mezani waweze kurekebisha tofauti zao, tume na hiki chama ambacho kinasusia uchaguzi.
Bila shaka unazungumzia Chadema hapa, lakini Chadema hii ndio ambaye mwenyekiti wake yuko korokoroni, si ndio?
Ndio.
Inawezekana vipi?
Swala la mwenyekiti kwa sababu anashikiliwa na tuhuma aliyopewa, na tuhuma haijatolewa kwamba alikosa, bado ni mtuhumiwa. Angeweza kwa sheria zetu unazuiwa kuwa mgombea kama umeshahukumiwa, lakini kama hujahukumiwa bado unaweza kuwa mgombea. Hatujaambiwa kwamba asigombee.
Na mnazungumza na wenyewe Chadema wanasema nini katika hili? Wanashiriki, watashiriki?
Sisi kama kanisa tujazungumza na vyama. Tulipenda kwanza wataalamu wa mambo ya usuluhishi wafanye kazi zao, alafu sisi kama viongozi wa dini tumekuwa tukitoa ushawishi wa kuwaomba tume ikae na hawa ambao wamesema hawatashiriki. Taifa lenye heshima kubwa kama Tanzania, watu kutekwa, watu kuumizwa, watu kuuawa hayafanywi na majambazi, na hakuna jambazi ambaye amefanya. Majambazi wanafanya kazi zao zingine za ujambazi. Sasa unajiuliza katika uchaguzi kunapokuwa na hali hizi, lazima serikali, dola na yenyewe ijaribu kurejea chini, ikaya iseme Tanzania tumetoka wapi? Kwa nini tunaharibu historia nchi yetu? Na kwa nini tuumize raia wenye mawazo mbadala ambao hayaendani na wale wanaotaka kung'ang'ania madaraka? Kwa mantiki hiyo, maovu hayo, narudia tena, nilishaongea na ninyi tena siku zilizopita na tukapata madhara makubwa kwa kuongea hivyo, lakini narudia tena, maovu hayo yasipoachwa yanaliharibu taifa.
Haya mnayotarajia yote kama viongozi wa dini na wadau wengine, mnadhani yatatimia kabla ya kufika Oktoba, kwa maana ya kwamba makundi ambayo mnahisi yametengwa yatashiriki uchaguzi?
Sisi tuna imani tume ikiwapa watu uhakika kabisa, ni dosari tu. Wameongea watu wenye heshima zao kama Jaji Warioba amesema dosari hizi dosari ziachwe ili watu wawe na imani na tume yao, na watu waende kwenye uchaguzi wajue kabisa kura zao zitaheshimiwa, kura zao zitahesabiwa na kutangazwa wazi wazi, na mawakala watakuwa wanalinda kura zao katika kuangalia, na kura zitahesabiwa kwenye kituo na kubandikwa pale, na mtu ataona na wataona, na utakuwa wazi wazi, ule unaitwa transparency utakuwepo. Mwaka jana 2024 waliahidiwa, nchi iliahidiwa hivyo hivyo, na 24 ilikuwa ni ajabu mpaka chama kimoja kikapata ushindi wa 99% ambaye haijawahi kutokea kwenye historia ya Tanzania. Sasa watu wanasema kwa mtindo huu hawa waratibu, serikali hii ndio imeweka vyombo vya kusimamia uchaguzi, lakini kuna utetezi kwamba waliosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa haikuwa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna imani tume ya uchaguzi yenyewe haitarudia makosa ya wenzao.
Padri Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania TEC, ni kushukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha Kinagaubaga.
Asante sana. Sisi tunasema Mungu yupo.